Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kismatytv, ni kukaribishe na nikualike kwa ajili ya kuungana nami niweze kukusogezea stori zote ambazo zimeweza kujiri kwenye kurasa za magazeti. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado unayo. Unachotakiwa kufanya, ingia YouTube, andika neno Kismatytv na hapo litakuja neno subscribe. Ukigusa hapo itakuja alama ya kengele na ukibonyeza tayari utakuwa umekuwa mwana familia. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Utaungana nami Steven Lameck mtaalamu kwa ajili ya kukuletea zile zote ambazo zimeweza kujiri kwenye magazeti siku ya leo. Kama kawaida, tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Stori ziko kama hivi: kwani sisi na wao lini? Yanga yashusha makocha wawili na mastaa watano, wa Kongo wafunga airport pamoja na Msimbazi. Hawa ni watani wa jadi bwana, Simba na Yanga. Wana vituko kweli kweli, wana mambo yao. Jana baada ya kutambulisha mastaa wao wawili kutoka Kongo, waliweza kupita mitaa kadhaa ikiwemo kwa mahasimu wao eneo la Msimbazi. Lakini habari nyingine inasema Mugalu Onyango moto kweli kweli, Dewji amaliza ubishi, Koeman ampigia magoti Messi. Huyu ni kocha mteule wa klabu ya Barcelona. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo mziki mnene, Liverpool kuanza na visiki England. Ni kwenye ligi ya EPL kule England ambapo Liverpool ratiba yake ipo kama hivi: ataanza na Leeds United, baada ya hapo Chelsea, Arsenal, Aston Villa, Everton pamoja na Sheffield United. Hiyo ni ratiba ya Liverpool kuelekea ligi kuu ya England. Lakini kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, kumekucha, wajumbe halmashauri kuu ya CCM na wafyeka wengine waliopita kura za maoni. JPM aeleza ugumu kupitisha wagombea, asema alipitia 367 waliochukua fomu. Habari hizo unazipata kwenye ukurasa wa pili, wa tatu pamoja na ukurasa wa nne. Lakini kwenye upande wa gazeti hilo, ukurasa wa nyuma, mapokezi ya Tuisila Tonombe acha kabisa. Hawa ni viungo ambao wamesajiliwa kunako klabu ya mabingwa wa kihistoria, klabu ya Dar es Salaam Young Africa toka maeneo ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Lakini habari nyingine nasema Mo Dewji watangazia vita wavivu walevi Simba. Hizo ni habari kwenye gazeti la Mtanzania. Na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. IGP Sirro aeleza sababu ya kufungwa akaunti za THRDC. Wamekatwa neki CCM yapitisha panga wagombea ubunge, mawaziri na vigogo maarufu waenguliwa. JPM wasema haikuwa kazi rahisi. Lakini habari nyingine nasema Yanga ya tetema, Mo Diamond watikisa. Habari hizo unazipata kwenye ukurasa wa 24. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, Yanga ya tetema, Mo Diamond watikisa, Senzo atambulishwa, bosi Simba amchambua akianika mazito, Mkoko na Kisinda watua na mbwembwe kweli kweli. Na sasa ni gazeti la Habari Leo, vyama vyazuiwa kutumia zaidi ya bilioni 17, ni uteuzi wa kimkakati CCM. JPM tuliowateua wanakubalika. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, walevi kubanwa Simba, Tanzania kuivaa Tunisia hapo Novemba, mapokezi ya mapro Yanga usipime. Lakini sasa kwenye gazeti la Mwananchi imekula kwao, vigogo watoswa uteuzi wa wagombea ubunge CCM, yumo Chenge, Serukamba, Balozi Adad pamoja na Dr. Mwanjelwa. Lakini habari nyingine nasema Gwajima Silinde, Mwana FA, Dr. Kimei na Kicheko baada ya neki kupindua matokeo ya kura za maoni. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kuna habari za kimichezo, Wakongo Sapong waipa mzuka Yanga, nyota 7 wampa Sven mfumo mpya. Na sasa ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ni damu changa CCM 2020 yapitisha watakaohimili nguvu za wapinzani, watano waliotimka Chadema wapeta. Serikali yaridhisha ujenzi makao makuu ya Posta Afrika. Chenge Chegeni Tizeba Mwakyembe Amos Makalla wafyekwa majimboni. JPM hakuna uonevu mchakato wa gombea ubunge 2020. Majimbo ya moto CCM wapinzani hadharani. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Senzo aweka wazi kilichomkimbiza Simba, azungumzia mkataba wa Luis Kisinda na Tonombe wapokelewa kifalme. Sakata la bondia wa Tanzania kukwama Istanbul.
La shughulikiwa. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Jiji. CCM haki imetendeka, asiyeridhika aje kwa ufafanuzi. CCM yatangaza rasmi kikosi chake cha uchaguzi mkuu. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, mapokezi ya Kisinda Mkoko gumzo, Liverpool kuanza na Leeds EPL, Stars kuanza ugenini kufuzu AFCON 2021. Na sasa ni gazeti la Jamvi la Habari. Kimeeleweka CCM, JPM waweka historia, uteuzi wa wabunge bara na visiwani, Chama cha Mapinduzi. Zaidi ya 80% ya vijana wapitishwa na wazee 20%. Majina mapya ya chomoza: Mrisho Gambo, Fredi Lowassa, Chazi Kimei na Profesa Nkanda. Wakongwe wa siasa wastaafishwa rasmi akiwemo Chenge, Adadi Rajab na wengineo. Na habari nyingine nasema kesi za uchaguzi kuisha ndani ya miezi 4. Kona ya TAKUKURU, Mkuchika itaka TAKUKURU kusimamia haki kwa wananchi. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Jamvi la Habari, chama tua da kuibuka Simba Day. Louis Mixon kaenda kuoa kwao. CCM yateua wanamichezo na wasanii kugombea ubunge. Wamo Tarimba, Sanga, Mwana FA na Babu Tale. Lakini sasa tukahitimisha kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la Uhuru ambapo kuna habari kama ifuatavyo. Yametimia baada ya kusubiriwa kwa hamu kubwa, hatimaye majina ya wagombea ubunge kupitia CCM katika uchaguzi mkuu wa 2020 yametolewa hadharani, huku baadhi ya vigogo wakianguka na wengine kuibuka kidedea, zikiwemo sura mpya. Shilingi bilioni 1.6 kuwanufaisha wanakijiji 16,000. Watoto watatu wafariki kwa chakula kinachosadikiwa kuwa na sumu. Uvivu chanzo cha njaa kata ya Muhukuru, watakaotorosha madini kufilisiwa. JPM, mchakato wa kupendekeza wabunge ulifanyika kwa kina. Kwenye ukurasa wa nyuma, Masta Simba kuchunguzwa, Kapombe atema cheche, Sapong Mwangola kutua Yanga namna hii. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Nikushauri tu ukatafute nakala yako ili uwe kwanza kupata habari zote ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi, wewe ambaye huja subscribe, unachotakiwa kufanya ni kuingia YouTube, andika neno Kismaty TV, hapo litakuja neno subscribe. Ukigusa hapo itakuja alama ya kengele, na ukigusa tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Nikusii tu kuendelea kutufuatilia kwa sababu bado tuna stori nyingi na habari kemkem kwa ajili yako wewe mtazamaji wetu. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Steven Lamek, mtaalamu wako. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kuletea stori zote, lakini pia habari ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya viwanja vya Tanzania. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.